Robert TV hapa napata maelezo, ukaacha mikorogo, ukaacha kila kitu. Hebu toa historia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Tulia Tuombe Natali. Natoka Kongo ikiwa mshiriki kwa kanisa letu la CEPAC pale chini ya uongozi wa Safari Jonas Maboko. Pale ndiko ninashiriki nikiwa mwimbaji. Nimesikia baba mchungaji amesema kabisa, na pale nilipokuwa nikikaa nimesikia moyo unawaka ili kwamba nipatie wamama wenzangu ushuhuda huu, pengine unaweza kukusaidia. Maana mimi nilizaliwa ndani ya jamaa ya Watemwe de Jehova, mashahidi wa Yehova, sijui ikiwa wanakaa hapa. Na kule wanaweka kila kitu, na mimi nilikuwa ninaweka. Lakini wakati nimeokoka kwa dini ambalo wanakataza kuweka mawigi, kuweka kila kitu, ikawa vigumu kwangu kuacha. Lakini niliacha kwa uzito sababu nilishurutishwa kuacha. Na baadaye nikabaki kwenye maombi, niko ninamuuliza Mungu, Mungu niambie ikiwa kujipamba ni dhambi au hapana. Niliomba sana, nilimsihi Mungu nikasema sijatosheka au sijarizika kwa maneno ambayo wachungaji wangu wananiambia. Baadaye Mungu ni mwaminifu. Wamama tunatakiwa twende mbinguni, tuachane na mambo ya dunia, twende mbinguni. Twende mbinguni. Na baadaye Mungu mwenyewe alinifunza, alinijia usiku akanifundisha. Akanifundisha lile lile andiko la Timotheo ile ambayo inasema ya kwamba vivyo hivyo wanawake wajipambe. Mungu akanifundisha mwenyewe.
Wasijipambe.
Anasema ile andiko la kwanza, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kustiri mwili pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Alafu akaniambia nyinyi hamtaki kujua ukweli sababu hamtaki kusoma maandiko na kusubiri Roho Mtakatifu akiwazungumuza. Akaniambia ya kwamba kuna aina mbili za mapambo kwenye Biblia. Kuna mapambo ya warokore na kuna mapambo ya watu wa dunia. Mapambo ya warokore tunatakiwa kujipamba kwa mavazi ya kustiri mwili, na pia tuwe na adabu na tuwe na kiasi, tuwe na matendo mema na mengine yanayofanana na hayo. Halafu akaniambia hiyo ambayo Paulo anaandika pale si. Akaniambia mbona nyinyi ni Wafransa na bado hamjaichunguza vizuri? Akaniambia hiyo si ambayo iko hapo uisome kwenye Kifransa. Nikaisoma kwenye Kifransa inasema ne c'est pas. Ile ne c'est pas, ile ena akaniambia uende kaangalia mu dictionary utaangalia inamaanisha nini. Nikakuta kwamba ile ne ambayo iko placée avant un verbe a une valeur de négation, ni katazo. Inakatazwa mwanamke kusuka, kuweka mapambo yoyote kwenye mwili wake. Ninafikiri wale wanaotufuata hii Chaîne TV, Robert TV, watasoma, wale wa Fransa watasoma, watakuta ni hivyo. Mungu akaniambia kwamba mwanamke anayejipamba hana sehemu katika ufalme wa mbinguni. Na wakati mchungaji anasisitiza hiyo, ninasikia roho yangu inagonga. Maana ukiniona kwenye sura yangu, hii sio sura yangu sahihi. Mimi nilikuwa na sura nzuri, lakini wakati niliona kuwa ni mbaya, nikakamata mafuta nikamenya ngozi ya kwangu ili kwamba nikuwe mzungu, nikuwe mweupe. Halafu ngozi nayo yenyewe imefika hatua inakataa mafuta, inakamata rangi mbili. Ndio maana wa ndugu zangu wa Tanzania ambao bado hamujajichubua ngozi, mubaki hivyo hivyo.
Nasema Mungu wangu ni kitu Gani kinatokea? Yani naona ni vitu vya ajabu kwa yani naona vitu vya ajabu sana. Lakini nikimwangalia mume wangu, yeye anakomaa tu, anakuja anakuja. So nilikuwa nikimkuta huwa analeta tabia, anaweza aka download video ambayo Pastor Peter anakuwa anafundisha. Ana download vizuri, afu anatoa kwenye simu, anaweka kwenye flash, anaingiza kwenye TV, anaanza kuangalia kwenye TV. Yaani ilikuwa nikimkuta anaangalia, namshangaa. Nasema hivi vitu vya aina gani? Yaani unajua mimi ndo nilikuwa namuona kama yeye amechanganyikiwa. Yaani nasema kama vile amerukwa na yaani vitu ambavyo naviona mpaka nikamwambia kiukweli duniani hapa kuna maajabu saba, lakini la hili kanisa ni ajabu nyingine ambayo nimeliona. Kwa hiyo nilikuwa siwezi, yani nikikuta hapa naangalia. Sasa nikawa naangalia kilichonishtua kabisa. Siku nikamkuta anaangalia tu video nzuri. Naangalia kimefika kipindi cha kusifu na kuabudu. Naangalia wana praise wanatembea hapo. Mungu wangu, hizo nguo. Nilishtuka nikasema Mungu wangu, hivi ndio vitu. Kwa hiyo nilikuwa nikiona vile, namwambia toa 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 toa. Inabidi sasa atoe tu ile video kwa sababu yani nilikuwa naona ni vitu vya ajabu. Watu wamejifunga viremba. Kwani viremba ni nini? Yaani naona ni vitu vya ajabu. Mimi nikamwambia mume wangu kwa kweli, weka sali tu, mimi hayo mambo siyawezi. Tena nakumbuka kuna siku moja nilimwambia, yaani mimi nitafanya vitu vyote lakini kufunga kiremba kichwani bora uniue. Unimwambia ni bora uniue lakini siwezi kufunga kitambaa kichwani. Lakini sasa hivi nafunga kitambaa. Sasa sijui ataniua au vipi, lakini sasa hivi ninafunga kitambaa kichwani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu amenisaidia. Nilikuwa nachukia sana yani ili kanisa nilikuwa nalichukia, yani nikiona au tu mume wangu akiniambia mimi naenda kanisani, yani natamani sijui umfanye nini. Lakini kingine nilikuwa namchukia sana mchungaji, yani mchungaji nilikuwa nikikuona kwenye TV, yani nikimuona nasema hivi huyu pastor ametokea wapi? Huyu vipi ni ukiongea sijui hiki na hiki na hiki. Naona ni vitu vya ajabu sana. Lakini Mungu amenibadilisha. Sasa hivi niko hivi. Nimeuona mkono wa Mungu kweli amenishindia.
Ameweka wigi lake. Soma kwenye Biblia, ameweka wigi lake pale na makeup yake pale. Mambo mengine mwanangu, kuna namna nyingi za kupendeza. Uwe makini sana kupendeza. Na ndio maana roho ya maombi inakufa hivi hivi. Umebeba nywele za Mhindi mmoja. Alikuwa na mapepo, alikuwa na mashetani, alikuwa na vibwengo, alikuwa na bahati mbaya, alikuwa hazai, alikuwa hivi, unaweka kichwani. Eti nisisemwe na nywele za kipilipili. Eti ndio sasa amependeza. Hata hujapendeza kusema kweli. Hata wala hata hujapendeza. Hata mbona hata hujapendeza. Nywele yako ile ile, mtu yule yule, Mwafrika natural, anajitengeneza vizuri, anavaa vizuri, anapendeza, ni Mwafrika. Mbona tuna nywele nzuri tu. Leo umefanywa kuwa soko ya manywele ya watu kweli? Mwanangu, sisi manywele yetu tukiyanyoa huwa tunapeleka wapi? Sisi tunatupa. Unatupa za kwako, unanunua za wengine. Yaani za kwako unatupa, Lilian, unatupa za kwako, unaenda kununua ya Wahindi. Jamani, nyie mkinyoa nywele mnapeleka wapi? Unayaacha hapa hapo, watazoa wenyewe hapa hapo kwenye nani, kwa kinyozi pale. Alafu wenzako wamenyoa, unakwenda kununua. Hizi ziko, hizi kabisa ni original, unaziona? Hebu zishike. Original. Halafu unaanza kusukwa na Masai kuanzia asubuhi mpaka saa 9 jioni. Umuulize uliwahi kunena hivyo ukakaa siku moja kwa leo amekaa yani amechoka, anageuka hivi. Anageuka hivi. Wacha nipumzike kidogo, ageuka hivi. Ageuka hivi. Bahati mbaya anayemsuka ni mwana Masai mwanaume. Ushawahi kusema masaa 5? Hajawahi. Huwa ananena tukija kanisani. Akimaliza kanisani, mwisho wa kunena hapo. Nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani.